Ninataka kujua kirefu cha ukimwi ni nini?
Kirefu cha ukimwi
Ndio.
si VVU.
VVU ndio kirefu cha ukimwi.
Mm. Eh.
Basi asante, umetisha sana. Tuko pamoja. Nipe gwala hilo. Asante bwana wapenzi wa Nia TV. Jina langu naitwa Naija Ali. Huyu ni bwana fulani hivi katoka kutudadavulia kuwa kirefu cha ukimwi ni VVU. Asante, tuko pamoja. Na wanafunzi kiujumla wanakutizama, wanataka kujua kuwa kirefu cha ukimwi ni nini?
Kirefu cha ukimwi.
Yaani ukisikia neno ukimwi kirefu chake ni nini?
Ukimwi kirefu chake kwanza,
Ndio.
kutembea bila kinga.
Ndio.
Pili,
Ndio.
kuwa na wanaume wengi.
Ndio.
Tatu, ngono ambayo sio salama.
Sawa sawa mama.
Na vile vile dalili za ukimwi,
Ndio.
yani kwa mimi ambaye ninajua,
Sawa.
yani kukohoa mara kwa mara,
Ndio.
kukauka na kikohozi kooni,
Ndio.
ndo ambazo dalili nazijua mimi.
Basi sawa mama yangu, asante sana. Umeelimisha watu, wamekuelewa na wamekusikiliza, hata kama kuoni, lakini wamesikia sauti kuwa ukimwi maana yake hii, utofauti wake ni huu, dalili zake ni zipi. Wamekuelewa na nahisi watajifunza na watapata vitu vingi sana kwa maneno yako. Asante sana mama yangu, tuko pamoja. Kirefu cha ukimwi ni kipi? Ukisikia neno ukimwi, kirefu chake ni kipi?
Kirefu chake hata sikijui.
Basi asante sana mama yangu, tuko pamoja. Mungu akupe baraka njema. Basi asante mpenzi wa Nia TV. Jina langu naitwa Naija Ali, ni yule mwanaume fulani hivi mwenye miguvu yake. Tumepata maswali mawili matatu kwa mama yangu hapa. Ijue Nia TV. Nia TV imeitika.